Mimi ninaitwa Mhandisi Lazaro Filipo, ni mkurugenzi wa taasisi za Royal Family msingi na sekondari. Royal Family ni taasisi ambayo ilianza mwaka 2016 na tulianza na madarasa yote kuanzia nasari mpaka la saba kwa sababu miundombinu ilikuwa tayari tumeshaiandaa kabla ya hapo. Na lengo letu kubwa la kuanzisha taasisi ya Royal Family kwa maana ya primary kipindi cha mwanzo na baadaye tukapanuka kwenda sekondari, ilikuwa ni kuweza kutimiza ile nia yetu ya dhati ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu ya kuifikia jamii na kuielimisha jamii kwa njia ya kupeleka mafunzo kwa wanafunzi ambao naamini ya kwamba wanafunzi tunapowajengea msingi wa madhubuti na imara kwa awamu ya kwanza itawasaidia kuwa raia bora wenye elimu na wameelimika vizuri katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na kwa sababu hiyo, taasisi za Royal Family tangu kuanzishwa kwake tumejikita katika ufundishaji mahiri, na kwa hiyo moja ya mkakati ambao mimi kama mwenye taasisi tunayo ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na staff au walimu ambao ni mahiri na wenye ujuzi bobezi kwenye taaluma ya ufundishaji. Kwa tangu kuanzishwa kwake Royal Family mpaka sasa tumejipambanua kwa kuwa na ufaulu mkubwa na mzuri. Wanafunzi wetu wengi waliotoka hapa kuanzia wa mara ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni 2017 mpaka sasa wanafanya vizuri sana. Fanya vizuri kwa maana ya kwamba tunapata mrejesho kutoka mahali ambako wako. Wengine sasa wamefika kidato cha sita na wengine wako kidato cha tano, kidato cha nne, kidato cha tatu, cha pili, cha kwanza. Lakini pia kuna wengine ambao wamemaliza darasa la saba ambao wanategemea kuingia kidato cha kwanza mwakani. Lakini sambamba na hayo tumekuwa tukifanya hii mitihani sasa ya darasa la nne na mitihani ya kidato cha pili. Kwa mfano mwaka huu jana wamefanya mtihani wa darasa la nne ambao wamemalizia juzi juzi. Na kiukweli ni kwamba vijana hao wameandaliwa vizuri kabla ya hapo kwa sababu ndio msingi wetu. Na taarifa nilizonazo kwa hawa waliofanya mtihani juzi ni kwamba tunatarajia matokeo kuwa ni mazuri kwa sababu waliandaliwa vizuri. Tuna mikakati ya ndani ambao tuna udhibiti ubora wa ndani ambao unaongozwa na timu ya taaluma pamoja na mwalimu mkuu wa shule. Lakini pia tuna udhibiti ubora wa nje ambao tuna ushirikiano mkubwa sana kati ya ofisi za wadhibiti ubora kwa hapa wilayani ambao pia wakawa wanakuja mara nyingi wao na timu yao wakawa wanafika wanakagua na wanatuonyesha maeneo ambayo yanahitaji maboresho, na tumekuwa tukifanya hivyo mara kwa mara. Tuna ushirikiano mzuri na ofisi ya elimu kata, au pia wako karibu na sisi kwa mara zote, wamekuwa wakitutembelea na wanapoona kuna eneo ambalo linahitaji kuboreshwa wamekuwa wakituambia bila wasiwasi. Lakini sisi pia kwa kutumia watu wetu wa ndani na sisi wenyewe tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba maeneo yetu yako vizuri. Kwa hiyo mimi kama mwenye taasisi sina wasiwasi na matokeo ya darasa la nne. Naamini kwamba vijana wetu wengi ambao wamefanya mtihani zaidi ya wanafunzi 90, ninaamini ya kwamba wataingia kidato cha darasa la tano mwakani bila wasiwasi wowote. Na kwa sababu hiyo pia tunao vijana wetu wa kidato cha pili kwa maana ya sekondari ambao tunategemea kuanzia Jumatatu wataanza kufanya mtihani wa kupimwa uwezo wao ili waweze kuingia kidato cha tatu. Pia sina wasiwasi na hilo kwa sababu timu zetu za sekondari pia wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa kuhakikisha kwamba vijana wale wananolewa na wanakuwa sawa na kila ambacho wazazi wanatarajia na taifa kwa ujumla. Kwa sababu hiyo Royal Family kama Royal Family tunajivunia msingi madhubuti ambao tumeuandaa. Tunajivunia walimu wetu mahiri ambao tunao, tunajivunia pia wazazi ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano kwa kipindi chote ambacho tumekuwepo tukifanya kazi katika ardhi ya Geita na Tanzania kwa ujumla.